Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuhappen na moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuzungumziwa sana ni juu ya familia ya Diamond Platnumz, lakini pia na baba zake wote watatu. E bwana, lazima ujue tu kwamba katika familia ya Diamond Platnumz kwa sasa hivi kuna baba wakubwa watatu, yani baba wa Diamond Platnumz kwa sasa hivi wako watatu, ambapo sasa wambea wenyewe wanakuambia hivi, ambapo huyu hapa ni mbea mmoja wapo anaitwa Mr Benny, ambapo anakuambia hivi kuna mzee Salumu Nyange mtoa mbegu. Yani maana yake huyu sasa, huyu mzee Nyange ni kama vile ameweza kuja tu kuweka mbegu kwa mama yake Diamond Platnumz, lakini pia akasema kuna mzee Abduli mtoa jina, yani kwamba mzee Nyange ametia mbegu, lakini mzee Abduli yeye ametoa jina, lakini halafu kuna ANKO Shamte mla matunda. E bwana, hapo sasa ndipo ambapo utazidi kuona wabongo ni watu wa aina gani. Watu bwana, watu si mchezo. Watu wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti sana kutokana na hii situation ambayo imeweza kutokea. So by the way, ni kama vile mama Diamond Platnumz kwa kweli kwa hili hapa ni kama vile ameweza kufanya watu waweze kumwataki sana, kwa sababu hauwezi kumlaumu sana mama Diamond Platnumz kwa sababu hauwezi kujua mantiki yake kubwa ilikuwa ni kitu gani mpaka akaweza kuongea vitu kama hivyo hapo, ama akataka vitu hivi hapa viweze kutokea, bali mtu ambaye anajua kiufasaha kabisa ni yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe ndio mtu ambaye unaweza ukamwataki na yeye mwenyewe anaweza akaongea ukweli wote ni kwa nini aliweza kuongea hivyo hapo. Lakini bado kunakuwa kuna pande mbili tofauti sana ambazo zimekuwa hazieleweki kati ya upande wa mama Diamond Platnumz, lakini pia wa anko wa mzee Abdul. So mzee Abdul anaonekana 100% mtoto ni wa kwake, lakini pia mama Diamond Platnumz amekuwa akihakiki 100% kwamba mtoto si wa mzee Abdul. So hapo sasa ndio mziki ambapo upo, watu wengi wakitaka kujua, je, sasa Diamond Platnumz ni mtoto wa nani? So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo, lakini mpaka sasa hivi watu wameshikilia kwamba Salumu Nyange ndio baba halisi wa Diamond Platnumz, lakini pia kila mmoja akiamini kabisa kwamba kila kitu ni possible na kila kitu kinaweza isiwe possible. So lakini unaweza kuona bwana, matukio haya hapa yamekuwa yakileta vitu vingi sana, na kila mmoja amekuwa haelewi ni kwa nini vitu kama hivi hapa vimekuwa vikihappen, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu tofauti tofauti sana vikubwa, na wamekuwa wakieleweka kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya, lakini this ni too much kusema za ukweli. Na so bwana, watu wanaendelea kuwastaki familia ya Diamond Platnumz kutokana na mambo ambayo yanaendelea katika familia hiyo hapo, kutokana na vile ambavyo ANKO Shamte yupo katika familia ile pale, lakini pia Nyange ambaye ameweza kutajwa, mzee Salum ambaye pia inasemekana ni baba yake Diamond Platnumz, lakini pia mzee Abdul pia akiwemo katika listi hiyo hiyo kwamba ni mtoto wa Diamond Platnumz. So bwana, kuna mapicha picha mengi sana ambayo ni ngumu sana kwa mtu yote kuweza kuyaelezea ama kuweza kuya explain, kwa sababu ni very very vitu fulani ambavyo kusema za ukweli ni vigumu sana katika vichwa vya watu, na kama wewe unataka kuona ni kigumu, basi wewe anza tu kufikiria kama ingekuwa ni wewe, alafu ungeweza kutoa maamuzi gani, kwa sababu kila pande huonekana ikiwa na maneno yake mazuri, lakini pia yenye ukweli. Sasa ukweli ni upi hapo? Sasa ndio shughuli ambapo huanza kuja na kila mtu haelewi kwamba sasa who is who, nani ni nani, nani anatakiwa awe mwenye kitu na nani anatakiwa asiwe mmiliki wa Diamond Platnumz. So bwana, penzi la Kusah na Aunty Ezekiel linaonekana ni moja kati ya mapenzi ambayo ni noma sana, lakini pia watu wengi pia wakizalau, kwa sababu ni kama vile watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa Aunty Ezekiel amepotea njia, na pale ambapo alikuwa kwa Mose Iyobo basi ilikuwa sehemu sahihi, na kila mtu amekuwa akipenda sana ile combination ya Aunty Ezekiel na Mose Iyobo, kwa sababu Mose Iyobo anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao Wametulia sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanaonekana wako very fresh kabisa, na ni moja kati ya watu ambao wako very very genius, na kila mmoja hilo lazima alielewe. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa na wakishindwa kuelewa kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kuhappen mpaka Aunty Ezekiel akaweza kumove on kutoka kwa Mose Iyobo na kwenda kwa Kusa. Unaweza kuona kabisa ni Long of Jonah, lakini pia ikionekana kuna usaliti mwingi sana katika mapenzi ya Aunty Ezekiel, na ndio maana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki kabisa. Siku zote hakuna mtu asiyefahamu kabisa kwamba Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Alikiba kuliko maelezo yoyote, na ni mmoja kati ya watu pia waliweza kuingilia katika swala la familia ya Diamond Platnumz baada ya kila mmoja kuonekana kama vile kumzingua mzee yule pale. Lakini pia Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuongea maneno ambayo ni ya kistaarabu sana na kutotaka kabisa kwenda against sana na watu wengi ambao wamekuwa wakisema, na kuonekana kabisa ile ilikuwa si sahihi kusema za ukweli kwa mtu yoyote ule mwenye akili zake timamu, ile asingeweza kuiweka katika ule usawa ambao mtu yoyote ule angeweza kukubali. Lakini ndo hivyo bwana, familia za watu hawawezi kuingilia sana, inatakiwa tu uongee kidogo alafu unakausha, lakini ukaja ukaongea sana, basi utaonekana kama vile na wewe unataka kuwa mmoja kati ya familia hiyo hapo. Bali wewe acha watu warushiane maneno wenyewe, acha watu uongee wenyewe. At the end of the day kila mmoja atakuja kugundua which is which na maji ni yapi, lakini pia maziwa ni yapi. So bwana, Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wako vizuri sana, na kila mmoja hilo limekuwa likionekana wazi kabisa, na kila mmoja lazima alitambue kwamba Alikiba he is very special, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na kipaji kikubwa sana, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimwangalia Alikiba as one of the favorite artists in Tanzania, in East Africa, in Africa. Vyote kwa pamoja amekuwa akiwa bora sana na akiwakilisha vyema. So bwana, vitu kama hivyo hapo vipo tu na vinatokeaga kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipata deals kubwa sana, na ndio maana amekuwa mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wamebahatika kuwa maarufu, lakini pia umaarufu wake amekuwa akiutumia vizuri sana, na kila mmoja hilo angeweza kuliona na kila mmoja angeweza ku appreciate, kwa sababu moja kati ya watu ambao kusema ukweli wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana na vitu ambavyo vimekuwa vikijulikana wazi kabisa, basi Tanasha Alikiba ni mmoja wapo na amekuwa akipata respect kubwa sana. Ndugu mtazamaji wangu, ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kitu ambacho wewe unahisi kabisa kitakuwa sawa, lakini pia kila mmoja ataweza kukielewa. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, kumbuka kwamba kila mmoja anakupenda sana wewe ambaye uko karibu na sisi hapa Dar Live Trends.